Mimi naitwa Makrina Barnabas Kugaroka, ni mwananchi wa Misunkumilo. Mimi ninaombi idara ya maji kuhusu na usomaji wa mita. Mimi ningeomba watu wa idara ya maji watufanyie kama wanavyotufanyia TANESCO. Yaani unalipia maji kama ni shilingi 2,000 inasoma, ikishasoma ikiisha unanunua tena. Kinyume cha kuwa unasomewa mita alafu unalipa. Mimi ombi langu ni hilo, ndio nilikuwa naomba iwe hivyo kama inawezekana, idara ya maji.
Mimi naitwa John Swai, naishi Misunkumilo, mtaa wa Mtemibeda. Mimi nina kero ya watu wanaochimba mitaro hii ya barabarani hii, hawatuwekei viungo vya kati ya barabara na barabara. Kwa hivyo tukipata hata shida ya kuunguliwa na nyumba zetu, sijui magari yatapita wapi. Tunapouguliwa hatujui gari litapita wapi, hata tunapofiwa. Kwa hivyo naomba diwani hasa na mtendaji atembelee eneo tunaloishi hapa. Diwani analijua vizuri, lakini hazingatii kabisa. Hakuna kiungo cha barabara pale, na kuna barabara ambayo iko upande huu na nyingine upande huu. Wamechimba mtaro, hakuna kiunganisho cha kuvuka. Swala jingine la kitaifa, hivi vitambulisho vyetu vya uraia tutapata lini? Tuna namba, kuna miaka karibuni 4 imepita. Sasa tunaomba tujue kama tutapatiwa lini.
Ni kweli kulikuwa na sintofahamu ya vitambulisho vya NIDA kwa muda mrefu sana, sio hapa tu, na ni kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wao kama wilaya na mikoa. Lakini kwa habari iliyo nzuri, wilaya ya Mpanda waliandikisha vitambulisho visivyopungua 70,000. Mpaka sasa ninavyokuambia, mimi ni shahidi, vimekuja vitambulisho 64,000. Na muda sio mrefu, na kwa tangazo hili na nyinyi wananchi ambao mshajiandikisha mjue, baada ya wiki moja mbili vile vitambulisho vitakuja kwenye kata zenu, na vile ambavyo vimekaa muda mrefu vitachukuliwa, vitarudi makao makuu. Kwa hiyo vitakavyokuja hivi, kama kuna mtu anajiandikisha kipindi cha miaka miwili, 22 hapa, 21, 20, 19, basi vitambulisho vingi vimekwisha kufika. Ni kero ya muda mrefu, lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani wamekwisha kulitatua. Sasa vitambulisho vimefika, nimevishuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu.
Huyo mkandarasi mumsimamie, awe na nguvu kazi ya kutosha ili aweze kukamilisha huo mradi kwa wakati, lakini na wananchi waweze pia kuvuka. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho mtaro unatengenezwa tuvumiliane, kwa sababu hakuna namna mtaro utachimbwa wapi, lazima uchimbwe hapo chini. Lakini nitapita kuona kama bado atakuwepo, si hapo nitapita kuona hapo ili tuone pia kama kuna kuathirika kuko kukubwa namna gani, kwa sababu wana namna wanaweza wakafanya pia wakaacha eneo ambalo linaweza likapitika, baadaye wakalimalizia kwa pamoja, kwa sababu kukaa kwa huo muda mrefu bila kuweka kivuko, kuna maeneo ya kuweka vivuko. Nitaenda hapo kutizama kuona ni nini ambacho kinaweza kikafanyika. Mwisho ni masuala ya ulinzi na usalama. Yote haya tunafanya yanawezekana ni kwa sababu tuna amani, ni kwa sababu kuna usalama. Sasa jukumu la kuhakikisha kuna usalama, kuna amani ni jukumu langu mimi na wewe, kwa maana jukumu la mwananchi, sio jukumu la chombo kimoja cha dola, kwa maana jeshi la polisi tuachie peke yake. Hapana, maswala hayo yanatuhusu sisi wote. Kwa hiyo unapoona kwenye eneo lako kuna mtu humfahamu, kuna kitu unakitilia mashaka, utoe taarifa, kwa sababu pia sasa hivi kwa maendeleo ambayo yapo kwenye wilaya yetu, wanaohamia kutoka maeneo mbalimbali ni wengi, na sisi huku tuko mpakani, karibu karibu na mpakani. Kwa hiyo inawezekana pia na wahalifu wakatumia mwanya huo. Kwa hiyo unapoona mtu kwenye eneo lako umfahamu, tafadhali toa taarifa. Na swala hili la usalama ni swala letu sisi wote. Hakuna kinachowezekana bila kuwepo kwa amani na utulivu.
Hata tutakapoenda kwenye uchaguzi, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, lazima tujue uchaguzi utaisha na maisha mengine yataendelea. Watakuja watu wa ushawishi wa kila aina, lakini tujue mwisho wa siku wataondoka na Misunkumilo tutabaki sisi wenyewe wenye Misunkumilo. Kwa hiyo lazima pia kufanya maamuzi sahihi ya kulinda usalama, kulinda umoja tulionao, ili tuendelee kufurahia matunda ya uhuru wa nchi yetu.